Mzee huyo anadaiwa kuwa na mazoea ya kumhadaa mtoto huyo na kumlawiti na kisha kumpa vitisho iwapo atamweleza yoyote.
Alafu akitumaliza, alafu yatasema tusiende kusema.
Lakini hii leo mwathiriwa huyo wa umri wa miaka 9 akamwelezea mwalimu wake punde baada ya kufanyiwa kitendo hicho, na mwalimu kushtaki kwa maafisa wa polisi wa utawala waliomtia nguvuni mshukiwa. Mzee huyo wa umri wa miaka 74 ambaye hakuona haya kukiri kitendo hicho na kushangaza baada ya kutaja kuwa huyo si mtoto wa kwanza ambaye amelawiti.
Na ni hivyo hivyo.
Nilipomaliza kumuosha ndiye alianza kulia kama anavaa nguo. Nilipomuuliza unalia nini, akaniambia mimi nikumbuka babangu nalia. Sasa sikuelewa, nikamwambia usilie.
Na mzee huyo anayefahamika mtaani kama Njoroge, mzee anayefanya kazi ya kupaka rangi nyumba na kuokota takataka, mzee anayeheshimiwa na wengi. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.